ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa maha adh-dhulma wa jahada fi Allahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Wa tarakana ala al-mahijjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Ndugu zangu hadirin, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala, kadhalika kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee nabii umma, kiongozi wetu, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kwa kuniafikisha mimi na kukuafikisha wewe mtazamaji kuweza kuidiriki siku kama ya leo tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, na kila mmoja hivi sasa yuko katika tajihizi akifanya maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameuita kuwa ni shahrun mubarak, ni mwezi uliobarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zilipokuwa zikifika nyakati kama hizi, kubaila Ramadhani, kabla kidogo ya kufika Ramadhani, heka heka zao, harakati zao ilikuwa ni kuikaribisha Ramadhani, ilikuwa ni kuipokea Ramadhani. Tunaambiwa salafu salihin walikuwa wakiipokea Ramadhani miezi 6 kabla, lakini walikuwa wanaisindikiza Ramadhani miezi 6 baadaye. Kwa hiyo ndani ya mwaka mzima wao walikuwa ni katika kuikaribisha Ramadhani na katika kuisindikiza Ramadhani. Na sisi tunatakiwa tuige mfano wa salafu salihin. Kwa hiyo tuko ndani ya mwezi wa Shaabani na kila mmoja hivi sasa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kumwengaenga kwa haya masiku machache yaliyobakia ili aweze kuidiriki Ramadhani. Kwa kila mmoja anatakiwa afanye tajhiz, anaipokea vipi Ramadhani, anaikaribisha vipi Ramadhani. Siku ya leo tutatazama hikmatun baligha, hikma nzito, hikma zilizokwenda mno, ambazo ndani yake zinaelekeza ama zikifundisha ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mafundisho ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kadhalika mafundisho ya Qur'ani. Qur'ani na hadithi vinatufundisha anna Jibril alayhi salam, ya kwamba Jibril, amani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe juu yake, nazala bil Qur'ani, ndiye aliyeshuka na Qur'ani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa asbaha afdalul malaika. Kile kitendo cha Jibril alayhi salam kupewa jukumu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la kushuka na Qur'ani kwa umma huu, jambo hilo likapelekea akawa ni mbora kuliko malaika wote.
Kwa hiyo ubora wa Jibril alayhi salam umepatikana kwa kuiteremsha Qur'ani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa umma huu. Lakini Qur'ani inaashiria na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanaashiria anna alquran nazala ala Muhammad, ya kwamba Qur'ani ilishuka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa asbaha sayyidul awwalin wal akhirin wa sayyidul mursalin. Kile kitendo cha Qur'ani kuteremshwa kwa mtume wetu Muhammad kimepelekea Mtume Muhammad akawa ni bwana wa wale wa mwanzo na wa mwisho, na akawa ni bwana wa mitume mursalin. Alquranu jaa li ummati Muhammad, Qur'ani ilipokuja kwa ummati Muhammad, fa asbahat khairul umami, basi ummati Muhammad ikapelekea kuwa ni umma bora kuliko umma zilizotangulia. Alquranu nazala fi shahri Ramadhani, Qur'ani bila shaka ilishuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa asbaha Ramadhan khairu shuhur, ikapelekea mwezi wa Ramadhani kuwa ni mwezi bora kuliko miezi yote. Alquranu nazala fi lailati lqadri, Qur'ani ilishuka katika usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadri. Fa asbahat khairu layali wa afdaluha, kile kitendo cha Qur'ani kutelemka katika Lailatul Qadri, jambo hilo likapelekea usiku huo ukawa ni bora zaidi kuliko mausiku yote. Fa wallahi alladhi la ilaha illa huwa, basi ninamuapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa yeye. Idha nazala alquranu fi qalbika wa fi hayatika, Qur'ani inaposhuka katika moyo wako na katika maisha yako, asbahta khairan nasi, basi wewe utakuwa ni bora zaidi ya watu wote. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema katika hadithi sahihi, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule atakayejifundisha Qur'ani na akaifundisha. Kwa nini nimeanza na utangulizi huu? Kwa nini nimeanza na hikma hizi? Ni kwa sababu Jibril alayhi salam ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mara nyingi alikuwa akishuka kwa mtume na kumfundisha Qur'ani. Kwa hiyo Ramadhani ni shahrul Qur'ani, ndiyo mwezi wa Qur'ani. Kwa hiyo tunapofanya tajhiz ya kuipokea Ramadhani, tunapofanya tajhiz ya kuikaribisha Ramadhani, basi tujiandae kukithirisha sana kuisoma Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tuweze kujibebea ubora kama alopata Jibril kwa kuishusha Qur'ani, kama alopata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuteremshiwa Qur'ani, na kama tulivyopata sisi sharafu kwa kile kitendo cha kuijiliwa na Qur'ani. Sasa tulithibitisha jambo hili kwa vitendo. Mara tu inapoingia Qur'ani, basi tujitahidini, wenye kuhitimisha kwa mwezi mara tatu, wenye kuhitimisha mara nne, atakayetaka kuhitimisha kila 10 la mwezi mtukufu wa Ramadhani mara tano, basi wallahi atakuwa amefanya jambo la kheri. Na ieleweke kwamba tunaingia ndani ya ibada kubwa, ibada kongwe, ibada tukufu, ibada ambayo hailinganishwi na ibada nyingine kimalipo. Na ndio maana utaona unapofanya amali yoyote ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi amali hiyo hailinganishwi na amali nyingine unayoifanya nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa hikma tunaambiwa thalathatu a'mal la tadkhulu almawazina yawm alqiyama, amali tatu haziwezi kuingia katika mizani siku ya Kiyama. Kwa nini haziwezi kuingia katika mizani siku ya Kiyama? Li'adhamatiha, kwa ule utukufu wake, kwa ule ukubwa wake. Sasa tuzitazame ni amali gani ambazo mwanadamu akizifanya siku ya Kiyama haziwezi kupimwa katika mizani. Tunaambiwa al-afwu anin nas, amali ya kwanza ni kuwasamehe watu, na suala la kuwasamehe watu ni suala gumu sana. Kuna jamaa yangu mmoja aliombwa msamaha, akajitahidi, akajikaza, akasamehe, lakini baada ya kuwa ametamka neno la msamaha alilia sana. Akaulizwa, kwa nini unalia?
Akasema kwa kweli kusamehe ni jambo gumu, na ndio maana tunaambiwa miongoni mwa zile amali ambazo hazitoingia kupimwa katika mizani ni wale watu wenye kuwasamehe wenzao. Kwa nini? Lianna alafwa lam yuhaddad alajra, kwa sababu kusamehe hakujawekewa kiwango na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala cha malipo. Na hili linathibitishwa liqaulihi ta'ala, na tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Qur'ani, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yoyote atakayesamehe na akafanya islahi, basi mtu huyo malipo yake yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana hakuna anayejua malipo yake isipokuwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na jambo la pili ambalo haliwezi kuingia, yani ibada ya pili, amali ya pili ambayo haiwezi kuingia katika mizan, asabru, ni subra. Na subra ni jambo zito, ni jambo gumu. Subra ndio imebeba mambo yote. Subra lam yuhaddad al-ajra, na yenyewe haijawekewa kiwango cha malipo. Na hili linathibitishwa liqaulihi ta'ala, na tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si vinginevyo wenye kufanya subra watalipwa malipo yao siku ya Kiyama bila hesabu. Kwa hiyo malipo ya subra hayana hesabu, na hakuna anayejua uzito wake, ukubwa wake, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini amali ya mwisho ambayo haitoingia na kupimwa katika mizani siku ya Kiyama, asiyamu, ni funga. Na hapa ndipo mahalu shahidi, ni mahala ninapopakusudia, kwa sababu tuko ndani ya mwezi wa Shaabani na tunaelekea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zimebaki siku chache tu, takriban wiki moja na hivi. Kwa hiyo ibada ya funga nayo pia haitoingia katika mizani siku ya Kiyama, na hii ni kwa ushahidi wa hadithi al-Qudsi, hadithi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, kullu amali ibn adama lahu, kila amali anayoifanya mwanadamu ni yake yeye, illa saumu, isipokuwa funga, fa innahu li, hakika funga ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndo ninayoilipa. Kuna baadhi ya mufasiruna wakasema kila amali anayoifanya mwanadamu nimemjulisha malipo yake, isipokuwa saumu sikumjulisha nitamlipa nini, kwani saumu ni ya kwangu mimi na mimi ndo ninayoilipa. Wakasema hapa imefanyika idhafa tashrifi, ni idhafa ya kuitukuza ibada ya funga, sio kwamba ibada nyingine halipi Allah. Ibada zote analipa Allah, lakini aliposema wa ana ajizi bihi, imeegemezwa kwa Allah ule muegemezo wa kuitukuza ibada ya funga. Wayunadi munadi yauma alba'th, na atanadi mwenye kunadi siku ya Kiyama, siku ya ufufuo. Aina alladhina ajrahum ala Allah, wako wapi wale ambao malipo yao yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakaposikika munada huo, fayaqbalu sabirun wasaimun walaafuna anin nasi, pale pale watajitokeza wale waliofanya subira hapa duniani, watajitokeza wale waliokuwa wakitekeleza ibada ya funga hapa duniani, na watajitokeza wale waliokuwa wakiwasamehe watu. Sasa kuna baadhi ya watu huichezea hii ibada ya funga. Unapofika mwezi kama huu wa Shaabani, unakuwa ndio mwezi wao wa kuvunja jungu. Na unajua kuvunja jungu maana yake nini? Kuvunja jungu ni kuhitimisha kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wanajua watakuwa ni wenye kujizuilia kufanya maasi mwezi mzima. Sasa wanaagana na maasi. Ieleweke wazi kwa yule atakayefanya jungu, atakayevunja jungu, basi huenda amali yake ikawa habaa manthura, ni vumbi linalopeperushwa na upepo. Hayo sio mafundisho ya salafu salihin, hayo sio mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuige mwenendo wa salafu salihin. Walikuwa wakiipokea Ramadhani miezi 6 kabla na wanaisindikiza Ramadhani miezi 6 hapo baadaye. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kwa haya yote tuliojifunza, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.